Waumini wa Kiislamu wa madhehebu ya Ansar Sunna nchini leo wameungana na waumini wengine duniani katika swala ya Eid el-Fitri baada ya kukamilisha mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni utekelezaji wa nguzo ya nne ya dini ya Kiislamu. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Majira ya saa 1 asubuhi waumini hao wake kwa waume walimiminika katika viwanja vya Jangwani jijini Dar es Salaam kuhudhuria swala hiyo ambayo pia imeswaliwa katika viwanja na misikiti mbalimbali ya waumini wa madhehebu ya Ansar Sunna. Akizungumza baada ya kumalizika kwa swala hiyo, amiri na kiongozi wa madhehebu ya Ansar Sunna nchini Sheikh Juma Poli amewaasa waumini wa dini ya Kiislamu kuendelea kufanya mambo mema kama yale waliokuwa wakifanya katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Amesema waumini wa Kiislamu katika mfungo huo walionyesha utii na unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya mambo mema ikiwemo kusaidia yatima na watu wasiojiweza, mambo ambayo yanahitajika kuendelea wakati wote.
Baada ya Ramadhani, akiwa yeye ni mwenye kukupia kutenda mambo mema, mwenye kuendelea kutekeleza swala za faradhi na Jum'a, anaendelea kutubu kwa Allah.
Aidha, kiongozi huyo amewakumbusha na kuzingatia amani na utulivu nchini hasa katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu, na kuwataka Waislamu wawe makini na kutokuwa chanzo cha uvunjifu wa amani kwa kushawishiwa na wanasiasa.
Tuna siku 90 na zaidi. Tunataka tuongeze busara sisi Waislamu, tuwe na kipimo cha kupima wale ambao wataliongoza taifa hili, ni utendaji wake mzuri na uadilifu wake.
BASUTA ndio wana jukumu la kututangazia mwandamo hivi sasa. Kwa hiyo taarifa ya mwezi tunaipata kutoka kwa BASUTA, ambalo ndiyo baraza letu kuu la wanasuna wote, ambaye chini ya BASUTA kuna taasisi za kisuna zaidi ya 50.
Aidha, baadhi ya Waislamu wameitaka serikali kuchukua hatua ikiwemo kuunda tume kuchunguza uvamizi wa vituo vya polisi na mauaji ya polisi na raia pamoja na uporaji wa silaha ili hatua kali zichukuliwe kukomesha vitendo hivyo.
Umefika wakati serikali ifanye uchunguzi wa kina kwamba matukio haya yanawezekanaje kutokea na yanajirudia. Matukio ambayo kwa kweli ni kiashiria kibaya sana cha kwamba silaha hizi zinakokwenda hatujui na zitaumiza wananchi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.